KTN News.
Vijana wanaojihusisha na masuala ya urembo na talanta humu nchini wameomba serikali kuwekeza zaidi katika talanta hizo ili kusaidia vijana kupata ajira. Vijana hao wameongeza kwa kusema asilimia kubwa ya vijana humu nchini wana vipaji tofauti na ni jukumu la serikali kuwekeza na kuwapa msaada ili wajiendeleze kimaisha badala ya kusubiri serikali kuwaajiri. Vijana hao waliyasema hayo hivi leo wakati wa kuonyesha maonyesho ya urembo katikati mwa jiji la Nairobi.
Fashion. It has been a good experience because you are showcasing different styles of clothes where you are comfortable in. We are actually representing everybody who has different styles of clothing. It has been a great experience, and we would like the government to support and nurture this talent. In South Africa, modeling industry is it's on top notch. But here in Kenya, it's a little bit low. So we would like the government to come and support us in our modeling industry.
Fashion in Kenya has been dormant for some time. So we are breaking this monotony in this Kenya. So that's why I came up with this idea that we give youths the initiative to show their talent. I would really request our county government to help us initiate this because we are looking forward to working with other brands outside Kenya. We want to make Kenya a big fashion brand.
Tukitoka katikati ya jiji la Nairobi tuelekee katika eneo la Pwani ambapo kulingana na